Babu ma yajuzu qatlu, huu ni mlango wa vile ambavyo vinajuzu kuviua huko Makka. Tushakatazwa kama tusiue viwinjwa kadha wa kadha. Sasa kuna vitu sheria imeruhusu kwamba hivyo sasa ni halali kuua. An Aisha radhiyallahu anha, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, khamsun min ad-dawab, aina tano katika wanyama. Khamsun ni mubtada hiyo na khabari yake, kulluhunna fasiqun. Khamsun min ad-dawab, watano katika wanyama, kulluhunna fasiqun, wote ni waovu, yani wenye kuudhi, wenye idhaa, wanawaudhi watu. Yuqtalna fil haram, yuqtalna watauawa fil haram, katika haram, watauawa katika ndani ya mji wa Makka. Alghurabu, wa kwanza ni kunguru. Alghurab, kunguru, kurabu, ruhusa kumuua. Walhidaa, na kipanga, ni katika wanyama wenye kujeruhi, anakula, anaishi kwa kula mizoga na kula ndege wadogo wadogo na wanyama, anakamata kuku wadogo, vifaranga, anakula. Alhidaa. Walaqrabu, na nge kitumbo, na nge kitumbo, au kusema aqrabu, ha, nge kitumbo. Nge wako aina nyingi, kisuse pia ni nge. Katika jamii za nge ni kisuse pia. Talsa'u bishauka fi tarafi dhailiha, huwa anagonga, anang'ata kwa mwiba, ule mwiba uko katika ncha ya mkia wake. Fatufriz maddatan sama, kisha anamimina mada ambayo ina sumu ndani yake. Ni hatari sana nge, hasa kwenye majangwa. Kwa hiyo ukionekana atauawa, maumivu yake ni makali sana. Nasallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu takiwa wajibu sana na adhkari sasa, hasa hasa za sabah na masaa. Haya, walfara, na panya. Walfara, na panya ni mnyama mkorofi. Katika tabia zake pia anaiba dhahabu. Nyumba ikiwa na panya na ukiwa na dhahabu zako vibaya uzikuti, kashazivuta kazitia kwenye shimo, katika tabia alizokuwa nazo. Kwa hiyo wanatakiwa watu wa makini, unaweza kutafuta waizi nyumbani kwako, kumbe ni panya. Kadhalika tabia zake, anatoboa vyombo, anatoboa nguo, anakula nguo, anazitoboa tu, kifika nguo imeliwa, panya huyo. Kadhalika tahfiru albuyut, anachimba mashimo katika nyumba. Panya aina zote, kama panya buku pia ni panya hiyo. Kwa hiyo wale wanauawa, hakusema wanaliwa, wanauawa. Unaelewa kwamba sasa wewe ndio uwale. Kuna panya wengine, panya atauliwa katika fawasik. Pia katika hadithi nyingine anasema innal fuwaisiqata la tajurru alfatila. Katika ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba watu wasilale na moto usiku wanapolala, wazime taa, wazime moto, usikalala na kandili yako au mshumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal fuwaisiqata la tajurru alfatila, hakika panya anauburuta ule utambi, afanya makusudi. Pengine umeweka mahali hapa, atauburuta utapeleka mpaka kwenye nguo.
Wataupeleka mpaka kwenye zulia, limradi atauacha hapo moto wake. Kwa ni mnyama hatari na ni mkorofi. Kwa hiyo mnapolala zimeni taa, zimeni moto, msilale na moto. Watu wengi fiki hii hawana, na matokeo yake yanatokea yanayotokea katika nyumba za watu. Kwa hiyo mnyama huyu atauawa. Mnyama gani? Panya atauawa. Walkalbu alaqur, na mbwa mwenye kungatangata ovyo, alladhi yajrahu binabihi au dhufri. Na mbwa wanatofautiana, wako wengine ni wakali zaidi na wana nguvu zaidi kuliko wanyama pori, ni hatari. Lakini mnyama mmoja ana akili anayefundishika kuwashinda wanyama wengi. Mbwa akifundishwa anafundishika, anakuwa ni muallam muaddab. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mbwa mwenye kungatangata ovyo pia naye atauawa. Hao ni khams. Walimuslimin yuqtalu khamsun fawasiq, watauawa wanyama watano walio waovu, fil hilli wal harami, nje ya haram na ndani ya haram. Fil hilli, nje ya haram, wal harami, na ndani ya haram. Hao ni wanyama watakiwa wauawe ndani na nje. Katika wengine ambao hawakuwataja ni alwazaghu, mjusi kafiri, pia naye uwao. Ukimuua kwa pigo moja upata thawabu 100. Ukimpiga pigo moja amekufa upata thawabu 100. Hadithi iko katika Bukhari, sijui katika Sahihain, lakini katika Bukhari ipo hadithi ya Aisha radhiallahu anha, alwazagh. Baadaye watu wakuja kugundua kwamba wazagh, yani mjusi, ni mnyama au mdudu mmoja hatari, ana sumu kali sana. Na ndio ile hikma Mtume swalla salam aliposema au kul awani, funikeni vyombo, usiache chombo wazi, kwa sababu mjusi akikitembalia kile au akitia mate yake au kinyesi chake, ni sumu kali, unakufa kwa siku moja, tuna haina dawa. Au mjusi katumbukia katika maji, kwa hiyo na mtungi wa maji katumbukia kafa humo, basi mtakufa nyote mtakaokunywa. Lakini Allah anawahifadhi waja wake. Wapo, lakini kesi kama hizo pengine usizisikie, lakini ni hatari. Kwa kadhalika wanauawa hawa wadudu, hawatakiwi kuwepo katika majumba. Lakini jambo la ajabu, hivi vidududu vyote vinavyotajwa hapa dawa yao ni paka tu, hawapiti katika nyumba. Paka kisha kuwepo basi wataliwa wote, panya, nge, matandu hayo, wote wataliwa na paka. Ndio maana innaha min at-tawafina alaykum falyuadhdhin al-muadhdhin.